Maana hata sheria FIFA inasema mnaweza kama mchezaji anatakiwa kimataifa, Simba kweli wanaenda kimataifa, mchezaji anaweza akapewa leseni, lakini kipengele kinaendelea, kipengele cha 65 65 15 cha FIFA kinasema mchezaji kama ana timu yake inamhitaji kimataifa anaweza akapewa leseni ya muda, lakini wanaendelea kuwe na makubaliano ya timu mbili. Sisi hatuna makubaliano na Simba,
Kwa hiyo Simba hawajamsajili Awesu kimataifa.
hayupo kimataifa wala loko.
Lakini ikitokea sasa hivi sasa mkaja kama wazazi mkakaa mkazungumza kirafiki, tunafahamu vilabu hivi viwili the way inapokuwa kwenye migogoro kama hii, mkikaa mkikubaliana, mnaweza mkamruhusu Awesu Awesu akacheze Simba.
Hilo swali nishalijibu.
Mbali sasa kwenye 200 200 inaweza ikawa nyingi, mkakaa mkubaliana ili Awesu aweze kucheza.
Sasa maongezi ndugu yangu, maongezi tutakaa tuongee tuangalie, lakini msimamo ni 200.
Nyie si watu wa maokoto,
Na sisi tumeokota tu tukata hela waje.
Kumbe hiyo 200 isiwatishe, 200
lakini sio 60,
Lakini sio 60.
isiwatishe, ila 200 isiwatishe Simba,
70 sawa,
70 sio sawa.
lakini 200.
80.
Tutaongea wakija.
Mimi nataka nifahamu kuhusiana na kamati ambayo ilisimamia. Mwenyekiti alikuwa ni nani na umeridhika na kile na kamati ambayo ilikuwepo?
Mimi 100% mwenyekiti alikuwa Saidi Sudi na wajumbe wake wote walikuwepo, kina Robert, makamu mwenyekiti, Josephine, kamati yote. Mimi nimeridhika nayo kabisa, sina mashaka hata kidogo.
Unaamini haki itatendeka?
Haki itatendeka kwa sababu nimewapa mifano mingi ambayo wenyewe washamua. Faisal alitaka kununua mkataba akakataliwa, akaenda mpaka kasi kashindwa.
Lakini kwenye kikao hiki upande wa Simba hakuwepo mtu yoyote,
Huwezi kununua mkataba kiuni. Alikuwepo wakili wao Hosea alikuwepo wakili wao.
na utetezi wake ulikuwa ni nini?
Utetezi wake anadai kwamba wamsajili Awesu mchezaji huru, kwamba aliwaambia wao kwamba kavunja mkataba. Yaani wasema ESA kwenye sheria. Sasa ESA is not defense. Yaani wao wamesikia tu, hata kufuata uchunguzi. Sawa? Maana sisi Awesu katika barua tarehe 10, sisi 11 tumekaa kikao. Tarehe 12 tukamjibu kwamba hakuna. Akatuma hela tarehe 17 tukarudisha. Wao tarehe 15 na msajili. Sasa msajili vipi?
Muda sasa unakimbia sana na siku zimekuwa chache. Inawezekana Awesu Awesu akacheza Simba au akacheza KMC, ndio option iliyobakia. Lakini kuna kipengele ambacho kinamtambua mchezaji matamanio yake ya kutamani kwamba anataka kucheza sehemu fulani.
Yes.
Imeshawahi kutokea kwa baadhi ya wachezaji mara baada ya kuwa na migogoro, wakasema baada kutoka na mgogoro huu nikacheze kwa muda huko wakati mgogoro unashughulikiwa. Mnaenda kwa spidi gani kuhakikisha kwamba hii swala linaisha mapema?
Sasa ndugu mtangazaji, haya sasa ni maamuzi ya kamati, sisi nikaingilia, wao ndo watatoa maamuzi yao, na sisi tuna imani nayo kwamba watatenda haki, kwa sababu washatenda haki sana, na hiyo kesi inajirudia, sio kesi ambayo mpya. Kesi kama nyingi kama hizo washaamua, na moja ndio hiyo ya Faisal Salum. Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba ingawa matamanio, lakini